Tukatoka siku hiyo asubuhi tukaenda, nikamsimulia yule mama, kuna dawa akanipa.
Okay.
Akanambia hii kamwekee mume wako. Kweli nimerudi siku hiyo nikamwekea dawa mume wangu kwenye chakula, karudi akujua na mapombe yake kachukua kala. Dilika yani amekuwa yupo tu nyumbani, ukiambiwa twende kazini, haendi kazini, yani yupo tu, anataka akae, aoshe vyombo, afue, yupo tu yani hata haeleweki.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea mikasa, matukio mbalimbali yanayoendelea katika mitaa yako. Leo tupo bwana mtaani, mtaa fulani hivi, tupo na mama hapa au dada ana mkasa wake, anataka tuelezee kuna mambo yake yanayoendelea saizi kwenye maisha yake, na alikuwa anapenda ashare kidogo na sisi na aeleze nini anachokihitaji kwetu. Habari yako dada?
Safi tu.
Poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Okay, labda tungeomba ujitambulishe kwanza. Majina yako wewe ni nani?
Naitwa Hadija.
Bi Hadija. Okay, Bi Hadija. Bi Hadija, hapa umetuita umesema kuna mambo kidogo unatamani kuongea na sisi. Yanahusiana na nini hayo mambo?
Yanahusiana na mume wangu.
Mume wako.
Yeah.
Mume wako yupo eneo hili?
Yupo ndio.
Okay, tuelezee kidogo mume wako ana nini unachotaka utuelezee kinachomhusu.
Yaani mume wangu kuna sehemu nimeenda.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati nzuri au bahati mbaya kuna mambo hayajakaa sawa, yamebadilika yani.
Ndio. Baada ya wewe kwenda hiyo sehemu.
Baada ya mimi kwenda hiyo sehemu.
Okay, hebu tuelezee kidogo ni wapi ulipoenda na kuna mambo yanaonekana hayajakaa vizuri, mambo yapi hayo? Ni wapi ulikwenda kwanza?
Story kidogo ndefu kwa sababu mtu unavotoka kwenda sehemu basi ujue kuna sababu.
Okay.
Yaani kuna vitu ambavyo vimetokea mpaka unachukua hasira, unachukua jukumu la kwenda sehemu.
Okay, kwa hiyo wewe kuna mambo yamekutokea na ukapata hasira ukaenda sehemu. Kabla hujatuambia mambo gani yalitokea na ulipateje hasira, share kidogo na sisi ni wapi ulipoenda?
Yaani mimi nimeenda kwa mganga mama hivi na kilichonipeleka ni mume wangu.
Ndio.
Kwa sababu mume wangu hajatulia kabisa yani.
Ndio.
Yaani kanibadilikia. Hayuko sawa kabisa. Kwa ndio hivyo nikaenda kwa mganga, ila kilichonikuta hakiko sawa yani, sikukitegemea.
Una tuchanganya kidogo lakini sio mbaya, tutakuelewa mbele. Umeenda kwa mganga kwa sababu mume wako hajatulia kabisa. Hajatulia kivipi? Labda tuelezee kidogo, wewe na mume wako maisha yako yalikuwaje kabla ya wewe kwenda kwa mganga? Kulikuwa na nini hapa katika mpaka ukaamua kwenda kwa mganga?
Kwanza mume wangu nimetoka naye mbali sana.
Ndio.
Tumetoka mbali, maisha magumu, maisha yako haeleweki.
Okay.
Nimepambana naye, tumeanguka wote, tumeinuka wote, tunasaidiana.
Okay.
Lakini cha ajabu kufika huku mbele namuona kanibadilikia. Badala ya kukaa naye, kuongea naye, kupanga naye, mambo sasa hivi yanaenda mazuri. Na mwana mtu kafanya nini? Kanibadilikia, mara leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho kutwa ana huyu. Ndio maana nikachukua hasira, nikachukua jukumu la kwenda wapi? Kwa mganga.
Okay, yani unachotaka kumaanisha kwamba mume wako alikuwa hajatulia na mwanamke mmoja ambaye mkewe ndo wewe, ukaamua kwenda kwa mganga, unachomaanisha?
Yaani mume wangu alikuwa ametulia.
Okay.
Ametulia kama mwanaume. Kipindi kile ambacho hana kitu.
Okay.
Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako.
Okay.
Kwa hiyo tumekaa ndani na mume wangu, maisha magumu, tufanyeje? Mimi mtoto wa kike nikaingia vikoba, nikaingia mikopo huko, nikafanya hivi. Mume wangu tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Kweli tukafungua zetu biashara na mimi nikafungua biashara, tunafanya tunafanya, ila tulivyochanganya na kwa simuelewi. Yaani simuelewi.
Akawa anakuwa na vimada.
Yaani ana wanawake huko, anaenda baa, anakunywa, analewa, ananirudia hapa saa 8, ukimuuliza haeleweki. Hivyo yani nimeshindwa mpaka nimetoka nimeenda wapi? Kwa mganga ili anisaidie mume wangu atulie.
Okay, wewe uliona hajatulia na anarudi amelewa. Ni kipi alichokuwa anakifanya muda anapokuwa amerudi? Labda nini alikuwa anafanya, labda anakuudhi, anakupiga na kukaripia, alikuwa anafanya nini ambacho kilikuwa kinakuboa sana?
Yaani yeye akirudi hataki umuulize chochote. Eti sijui mume wangu mbona umechelewa, sijui mume wangu ulikuwa wapi. Yaani anataka umwangalie kama alivyo. Sasa nikiangalia hali tuliotoka chini mpaka sasa hivi tuko hivi na alikuwa hana hizo tabia. Utakuta akirudi namuuliza ulikuwa wapi? Oh, mimi sitaki mambo hayo. Sini nini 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 nini? Makelele usiku mpaka majirani wanasikia aibu. Yaani mpaka natamani hata kuhama ile eneo.
Okay, ulijaribu labda kuwashirikisha watu wakubwa kidogo, wazazi wenu, mshenga, Kabla kwanza hujafanya uamuzi wako huu ambao tayari naona kama kwako haupo vizuri.
Watu nimewashirikisha, ila sasa yeye mwenyewe nikimwambia bwana, hapa leo anakuja baba au hapa leo anakuja mama, ndo harudi kabisa. Yani kifupi hataki hata kuonana na mtu, hataki hata kusikiliza, yani kuwekwa tu kikao na watu hatakagi, na ndo yukogo hivyo.
Okay. Sasa kwanza ilikuwaje mpaka ukaenda kwa mganga na mganga ulimpataje pataje? Tuanzie hapo.
Mganga, kuna dada mmoja anaitwa Lina. Nilimsimulia matatizo yangu, ni rafiki yangu sana. Nimemsimulia matatizo yangu, akaniambia usijali, tutatoka tutaenda zetu kwa mtu, kuna mama hivi anaweza, ni mtaalamu wake yeye.
Ndio.
Tukatoka siku hiyo asubuhi tukaenda, nikamsimulia yule mama, kuna dawa akanipa.
Okay.
Akanambia hii kamwekee mume wako. Kweli nimerudi siku hiyo nikamwekea dawa mume wangu kwenye chakula, karudi akujua na mapombe yake kachukua kala. Umeona? Alivyokula nikakaa kama wiki 2, nikarudi tena kwa yule mama kumwambia matokeo, akasema yeye yuko vizuri, yuko vizuri. Akanipa tena dawa nyingine. Na hii sio dawa nyingine ya mara pili ndio imekuja imefanya nini? Imeharibu kila kitu.
Okay, wewe ulipoenda kwa mganga ulikuwa umelenga nini hasa? Ulikuwa unataka matokeo gani kwa mume wako ukishatumia hiyo dawa?
Yaani mimi nilichokuwa nakitaka kwamba atulie nyumbani, tukae, arudi mapema, tutulie nyumbani, tupange maisha yetu anaendaje kama tulivyokuwa tunapanga zamani.
Okay, na mganga alikupa masharti gani?
Mganga alinipa masharti kwamba dawa nipike na kitu kama chenye roast hivi.
Okay.
Yaani kama maini au nyama, umeona? Sasa mimi nimegeuka, yaani kuna siku nikapika maharage nikaweka.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kumbe vile haitakiwi maharage, sio maharage ni yana nini sijui. Ndio ninavyohisi mimi, maana hamna nilichokiuka zaidi ya kuchukua dawa kutia kwenye maharage badala ya nini?
Okay.
Ya roast ambayo nimeambiwa.
Okay. Tushirikishe sasa matokeo yake yamekuwaje mpaka ukafikia wewe kwanza kutuita sisi tuje hapa.
Yaani amebadilika, yani amekuwa yupo tu nyumbani, ukiamwambia twende kazini, haendi kazini, yani yupo tu, anataka akae, aoshe vyombo, afue, yupo tu, yani hata haeleweki.
Yeye kwanza kabla ya hili alikuwa akifanya kazi gani na wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Kabla ya hili alikuwa hata hayukogo hivyo. Tunatoka asubuhi, yeye anaenda kufungua ofisi na mimi naenda kufungua ofisi, tunakutana jioni, bwana mke wangu kuna nini, kuna nini, haya.
Alikuwa anasimamia ofisi gani?
Alikuwa na Tigo Pesa
Tigo Pesa. Na wewe kipindi hicho?
na mimi nilikuwa na saluni.
Na wewe una saluni na mpaka sasa hivyo vitu bado vipo vinaendelea au ni nini sasa?
Ndio hivyo ambavyo tulivyopambana tukapata.
Vipo.
Vipo.
Sasa unasema tatizo lake kubwa ni hilo la kwamba anakaa tu nyumbani hataki sasa kufanya kazi. Yeye anasemaje wakati anakuwa nyumbani?
Hana la kuongea, yani haongei chochote, yupo tu. Kila utachomwambia yeye ni sawa.
Kila unachomwambia yeye anakubali.
Yeye anakubali tu, fanya hivi, hivi. Yani yupo tu, yani kama zezeta fulani.
Kwa kifupi ni kwamba mume wako amebadilika, amekuwa zezeta.
Yani sivyo nilivyotarajia kuhusu ile dawa. Nilitaka kwamba atulie, asiwe na vimada.
Okay.
Yani atulie nyumbani, maisha mengine afanye nini? Yaendelee. Lakini sasa ndo ametulia, ndo ametulia mazima. Sio wa kutoka nje, sio wa kwenda vijiweni kuongea na wenzake, sio wa kwenda kuangalia mpira, yani yupo tu.
Yupo tu nyumbani.
Yeye anashinda tu ndani.
Kwa hiyo sawa, ukataka kutushirikisha hili jambo, wewe unachohitaji nini sasa? Manake labda kuna jambo na wewe ulitaka na sisi tulijue, ili labda kuna kitu fulani ungehitaji. Unataka mmeo aweje?
Nataka mume wangu labda kama kuna sehemu nyingine. Maana yule mama kanambia masharti umekiuka ni wewe. Mimi tena sina cha kukupa cha kumfanya mume wako arudi katika hiyo hali.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimefanya hivi kwamba kama kuna mtu mwingine anayejua sehemu yoyote, niende, labda kuna kitu nitapata, naweza nikapata mafanikio.
Unachotaka mume wako abadilike tena.
Yaani arudi, yani hawe gentleman yani.
Wewe kinachokuboa nini? Kwa sababu ulikuwa unataka atulie nyumbani na saizi nyumbani anatulia na mambo yenu yanaendelea kama kawaida. Sasa wewe tatizo lako nini hasa kubwa unalopata?
Yaani tatizo ninalolipata kwamba utafutaji umekuwa mdogo.
Okay.
Kwa maana yeye yupo nyumbani, pale tumemweka mdada tena kwenye Tigo Pesa, yule mdada anatakiwa alipwe. Yani hivyo, yani uchumi unakuwa unafanya nini? Unapungua tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tumepanga.
Ukijaribu kuzungumza naye, yeye ana maneno gani? Anakujibu nini?
Unaweza ukamwambia bwana tuondoke, ananiambia tangulia. Mimi nitaenda. Wewe si unaenda sehemu nyingine na mimi naenda sehemu nyingine. Na maana ofisi zetu ziko tofauti.
Okay.
Aya, mimi utakuta najiandaa, labda mteja akanipigia simu ananisubiri, namuacha naondoka zangu kazini.
Ndio.
Sasa mimi nikishatoka naenda ana cancel kila kitu.
Anabaki nyumbani.
Anabaki nyumbani.
Na akibaki nyumbani anakuwa anafanya nini?
Yaani akibaki nyumbani. Kwa mfano nimerudi hivi, tutatoka asubuhi nimerudi, nakuta vyombo vimeoshwa, labda nguo zimefuliwa, ndani kumedekiwa. Yaani hizo ndo kazi ambazo anafanya nini? Anaziweza kwa sasa.
Ndio hizo kazi tu anazozifanya kwa sasa hivi.
Na kushinda ndani basi.
Ukijaribu kuongea naye umwambie mimi nataka uwe unatoka, yeye anatoa majibu gani?
Hana majibu yoyote ya kuniambia kwa sababu nikimuuliza vipi, mbona leo kuonekana pale haupo, anaambia wewe ulivyoondoka tu mimi kichwa kiliniuma nikalala. Yaani anakuwa hana majibu mazuri. Kiasi kwamba mpaka akikujibu mtu unachoka. Unajiuliza ana matatizo gani huyu mtu?
Na ule ukali ukali vipi, bado labda anakuwa anakukaripia kwamba vitu vingine unakuwa unaogopa, au amekuwa mtu wa kawaida tu?
Amekuwa tu mtu wa kawaida, haso mkali tena. Yupo tu.
Na kuhusu mawasiliano unavyokuwa unapiga naye story,
Story tunapiga kama kawaida, yani story kama kawaida kama zamani tunapiga story nini kama za mke na mume. Lakini hayo mambo mengine sio ya kutoka kwenda kutafuta, sio kufanyaje kujichanganya kama wanaume wenzie. Hana.
sasa nini kinakutisha katika ili yeye anataka atulie na wewe mke wake, labda akusaidie kazi za nyumbani na vitu kama hivyo? Nini sasa wewe kinachokuwa kinakutisha wewe mpaka unasema unahitaji mume wako arudi awe kama zamani? Sasa si ndo atarudia wale wanawake wake?
Yaani kinachonitisha ni kitu kimoja kwa sababu huyu ana wazazi amezaliwa.
Okay.
Umeona? Jambo kama ile akija kusikia mama au baba huko kijijini imekuwa hivyo. Yaani watanichukulia mimi vibaya kwamba imetokea hivi nimemfanyia mtoto wao kitu hiki, kwa sababu hata nikimwambia bwana twende tukatembee nyumbani, anakwambia a, tusubiri kwanza tutaenda siku yoyote. Piga basi simu hata nyumbani uulize hali zao. Hamna cha simu wala haendi hata kuwasalimia wazazi. Yaani yeye ni ndani, ni ndani na yeye.
Rafiki yako Irina ambaye ndiye aliyekushauri, unasemaje?
Nimemshirikisha, nimemwambia hili, ila tu alichosema yeye kwamba kama yule mama kakataa kunipa tena dawa nyingine, basi twende tena sehemu nyingine. Na mimi kutoka tena kwenda sehemu nyingine ambayo yeye ndo kanipeleka tena,
Unahofia
naona kama ndo atazidi kwenda kunipoteza.
yeye huyo mme sasa hivi yuko wapi? Labda tunaweza tukamwona tujaribu kuongea naye sisi.
Yupo. Naweza yeah.
Yuko wapi? Unaweza ukamuita? Muite kwanza tuone kama anaweza kuja.
Mume wangu.
Naam, naam, naam.
Si.
Unasema umekuja?
Kumbe upo mzee.
Eh, nipo babangu hizi.
I see.
Sufuria la nini?
Sio wewe unapenda kupika kitambi, kitambi kwa.
Ndio unakuja na sufuria hapa.
Eh.
Okay. Bro, si tumekuja hapa tukusalimia kidogo bwana.
Ah, salama tusema nilikuwa busy busy ndani huko. Nimemaliza maliza kuosha vyombo.
Eh.
Sasa nampikia ale kidogo tambi kidogo. Sasa unajua anapenda tambi huyu mke wangu.
Unajua sisi tunaona sio kawaida mambo hayo kwamba mwanaume unapika yeye yupo huku. Wewe hujaona kwamba yupo hapa yeye akusaidie?
Hayo ni mapenzi ndugu yangu. Wewe mapenzi bana huwezi kuchagua.
Ndio.
Umeelewa?
Eh.
Eh, mapenzi yani wewe acha tu. Sababu siwezi kuongelea kwa sababu mambo mapenzi bana. Hapo mwenyewe ukiwa labda wewe utakuwa upendwi na umpende mke wako. Lakini kwa kuwa unajua unampenda mke wako ndo kama hivi. Mimi nampenda sana mke wangu. Umeona? Lazima nimwandalie kila kitu anachokitaka yeye.
Okay, kazini kwa mara ya mwisho umeenda lini?
Kazini?
Eh.
Ah, mimi kila siku jana yenyewe nilikuwepo.
Kazini.
Eh.
Kazi zako unafanyia wapi?
Ah, si na nani hapo na kioksi moja cha nani cha wakala hapo na yule na dogo mmoja wa pikipiki hapo.
Eh. Ndio.
Umeona?
Eh.
Eh.
Mke wako bwana amekuwa akilalamika kwamba wewe saizi kazini umekuwa uendi, umekuwa kama una uzembe uzembe hapa na pale.
Ah, kwa hiyo naona ni uzembe. Yaani hata kama hapa hapa yenyewe ni kazi. Kwa sababu kumwandalia mazingira mazuri, ashibe, ale, nini. Unaona sio mtoto anavyonawiri babangu.
Naona.
Eh, sasa ndo maisha ndo yalivyo. Ndo yenyewe ni kazi. Unajua ukiwa ndani unamwandaa mke wako vizuri. Au ndo maisha, ni mapenzi, mahaba.
Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya hili unalolifanya saizi la kumwandalia mke wako kila kitu, kupika, kufanya?
Basi mahusiano babangu.
Ndio.
Eh, unajua katika mahusiano siku zote Achagui, yaani hata kama ni leo utaona kama ni miaka 100.
Okay.
Umeona?
Kwa mara ya mwisho umeongea na wazazi wako lini, mama au baba?
Mama mimi kila siku naongea naye. Alafu mapenzi ya mama na huyu tofauti. Yaani mama ni tofauti yani. Mama naye ana baba, sana baba. Sasa mimi niongelea nini sasa?
Kwenda kupiga stori na washikaji kijiweni au kuchekicheki mpira hivi lini?
Sasa kupiga story na kijiweni ndo mambo kama hayo sasa. Na sasa hivi kuna ile nini wanaita panya road. Ah, nikikamatwa.
Okay.
Nionekane panya road ya nini? Sasa leo nimekaa na mke wangu, panya road ndani, kila kitu ndani, namwandalia. Yaani unapomuona una mwanamke, ni mwanamke atakuwa andaliwe. Maabati. Umeona? Sio anasemaga mwanaume ndo anaogea karafuu, si nini nini zile nini ile.
Upendo.
Upendo. Sasa mimi kuonyesha upendo.
Kuonyesha upendo watu unapeleka mpaka iliki kwenye maji.
Iliki kule maji. Yeye ndo anaoga sasa. Namuogesha. Na beseni kubwa namuogesha. Akifika naandaliwa vizuri, nguo nafunyoosha, nguo nafua. Hapa sasa hivi unaona hapa. Hapa nampikia tambi.
Unampikia.
Asubuhi saa 12 nishampikia uji. Muandalia kanywa. Hapo unaona hata ulivyomkuta hapa mlivyomoja kashiba. Ndio maana maneno yanamtoka mazuri mazuri.
Okay. Bi Hadija, tunaongea na mume wako, sisi tunaona yupo safi. Wewe vipi, mbona unamuhisia kwamba hivyo labda amebadilika?
Sijamzoea hivyo. Ndio maana naona kama kabadilika.
Hapa wewe unachoona mabadiliko yake nini? Hapa nakupikia safi kama yeye mwenyewe anavyoongea, anapenda kushinda na wewe, hataki watu wengine.
Sio rahisi yani, mtu ambaye umemzoea, mnatoka wote, mnarudi wote.
Ndio.
Afu yupo tu nyumbani, anaosha vyombo, anapika, anafanyaje, anafua, yupo tu. Sijamzoea hivyo.
Okay. Bro, sisi tunataka tuongee na wewe bwana. Mkeo bwana anasema ana wasiwasi na hali yako kwa sasa, kuna mambo umebadilisha. Hebu tuambie kwanza, ratiba zipi umebadilisha ambazo wewe kabisa mwenyewe unaona umebadilika? Ni zipi mpaka anakuja kulalamika kweli?
Yeye kipindi kile cha nyuma yeye anasema nilikuwa malaya, si nilikuwa nani, sirudi nyumbani mapema, umeona. Sasa hivi tena nimeanza kukaa tena nyumbani, ratiba royo kila binadamu hata wakina nani manabii wa zamani, nani ule Musa aliwatoa si wakina nani kule, wakafika huku bado wakamfanyaje? Wakamgeuka.
Ndio.
Bana turudishe kule kule.
Okay.
Ni sasa na huyu kwa sababu huyu kipindi cha nyuma nilikuwa tunarudi saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, labda mishemishe za kazini, unajua mimi saa nyingine kazi kazi hizi, unajua?
Mm.
Sasa hivi nimekaa tena naanza kumganda, naona kero. Sasa hapo ndugu yangu mimi nakosa gani? Lakini naona ile kero ile anaosema yeye, mimi kwangu mimi naona raha.
Labda wewe ni nini kilichokubadilisha ghafla wewe kwa unavyojua? Ulikuwaje na saizi imekuwaje umebadilika?
Mimi sijaona sijabadilika kitu chochote. Labda kwa cancel tu marafiki, unajua marafiki, unajua kuna wengine wanashauri vizuri, wengine wanashauri vibaya, umeona? Mambo yanakuwa kama haya, mimi nikae na marafiki wa nini sasa hivi, au niende kwenda kuangalia mpira wa nini? Kwangu mimi na kingamuzi, kila kingamuzi kipo. Umeona? Kila kingamuzi kipo.
Na kwa nini kazi za kike za mke wako unazifanya wewe?
Ni mapenzi toka rohoni baba.
Basi sawa, ufanye kazi hizo. Kwa nini sasa huendi kazini kusimamia biashara kama mlivyokuwa mnafanya mwanzo?
Kazi nasimamia, muulize kama hapa kuna losi ishatokea. Hamna. Ikitokea losi, huyo mfanyakazi lazima ajibike.
Na kwa nini mmeweka mfanyakazi sasa na wewe ungalipo?
Nikwambie kitu, ukipata riziki mpe na mwenzako apate riziki na yeye. Umeona? Sasa using'ang'anie ukaa peke yako. Umeona? Sasa mimi nimefungua ili nimwajiri mtu naye apate riziki alishe familia yao. Umeona?
Ni kwamba ni kweli kipato chenu kilikuwa kikubwa kiasi hicho mpaka ukaamua muweke mfanyakazi wakati mwanzo ulikuwa unashinda wewe?
Kipato ni hicho hicho cha kila siku.
Sasa kwa nini uweke mfanyakazi na wewe ushinde nyumbani?
Nyumbani sinafanya kazi. Kuosha vyombo ni kazi.
Ndio.
Kumwandalia na yeye kuwa na mambo mazuri ni kazi ujue.
Ndio.
Kuna yule unasema nyumba ule.
Ndio.
Shehe ni kazi ile.
Ndio.
Umeona?
Hapo unajua nimefanya kazi ngapi?
Tano.
Haya. Bado yeye kushauriana.
Okay.
Unajua ni kazi hiyo.
Ndio.
Sasa wewe nataka nifanye nini?
Yeye anataka ufanye majukumu yako ya kiume wewe kama mwanaume, na mpaka yeye mwenyewe anakiri kwamba amekuroga. Wewe unasemaje?
Kama kaniloga yeye tu. Lakini naona mambo yamekuwa safi tu. Nakaa nyumbani nafanya usafi, nafanya nini na zagazaga yote, nikienda huku naona hivi mambo yanaenda safi.
Aya, sawa. Unajua upo kwenye media na unatembea na masufuria hivyo. Kwa nini utembee na sufuria hivyo? Unajiona upo sawa kweli?
Sasa wewe kwa akili ulivyonioje, mimi niko sawa, siko sawa?
Upo sawa kwenye majibu, ila kwenye vitendo ndio unanishangaza kidogo.
Sasa vitendo si hivi nampikia mke wangu. Hapa tu wenyewe mama mnanichelewesha tu. Sasa nikataa nikamwandalia hapa. Sababu hizi dakika sifuri chache. Na mnatakiwa mle na nyie kidogo muonje ili mtoke hapa mpate riziki na nyie kidogo. Umeona? Sufuria ili tambi hizi. Umeona?
Okay, labda Bi Hadija sasa. Wewe umejiandaaje sasa kuhusu kuwapa wazazi wake taarifa kweli? Manake naona jamaa ameganda kweli kweli na yeye haelewi kabisa unavyosema amerogwa.
Yaani sitaweza kuwapa taarifa kwa sasa hivi.
Ndio.
Mpaka nipambane nione nimefikia wapi. Lakini kwa sasa hivi kwanza naficha kwanza. Siri, maana ni kama siri.
Kwa nini chaguo lako la kwanza ilikuwa ni kwenda kwa mganga? Kwa nini usingejaribu njia zingine kabla ya kwenda kwa mganga?
Nishajaribu njia nyingi, kama nimekwambia nilikuwa naita watu wazima, namuita babake, namuita mama na watu wazima, lakini akijua tu hapa leo kuna wageni basi harudi. Kwa hiyo nimeshindwa njia nyingine ya kufanya, nikaona bora nifanye hivyo.
Wewe ili uone kwamba labda inaweza kawa ni mapenzi tu ndio maana amekuwa hivi na wala sio hizo dawa unazofikiria.
Mimi namjua, nimekaa naye mingi, namjua vizuri tu.
Mna miaka kama michache mingapi kwa sasa?
Akiwa tuna miaka kama 9.
9 pamoja.
Kwa hiyo namjua vizuri, mapungufu yake nayajua, alivyo namjua, najua leo ana tatizo gani najua, yani namjua vizuri.
Na kiukweli na sisi kidogo tunapata wasiwasi sababu unaongea yupo mbele yako lakini hareact chochote. Labda ni unafikiri ni kwa nini?
Sijajua kwa upande wake anafikiria nini.
Majirani wanavyowaona mpo katika hali hii. Kwanza kuna majirani ambao wameshaanza kugundua kwa sababu yeye kwa nje ni kama hajionyeshi. Lakini sijui wewe ndo unayemjua zaidi. Kuna majirani ambao wamegundua, na kama wamegundua nini wanachosema?
Hawana cha kusema zaidi tu wanakaa wanaongea, au kamfalimbwata, si ukamfanyia dawa, si unajua tena uswahilini huko.
Ndio.
Shida tupu.
Oh, wivu.
Wanaongea.
Hapa jirani wa wivu.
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 Wewe hujapewa limbwata wewe.
Limbwata la nini? Limbwata kukaa na mke wangu. Na wao wanafanyia limbwata wamezao. Wewe wivu, ukiona hivyo ni wivu shehe wangu.
Sasa wivu mpaka mke wako naye anakuonea wivu. Kwa nini yeye naye anasema hivi?
Sasa anaonaje wivu?
Yeye anasema kwamba haupo vile ulivyokuwa.
Sasa nikoje? Wewe mpaka sasa hivi unavyoona mimi hapa nikoje?
Inamaanisha upo tofauti. Mimi nimekujua leo naona upo kawaida. Sasa wanaokujua tangu zamani ndo wanaongea.
Sababu unajua mtu kama mtu wa kawaida tofauti na kwa mtu kama anaokota makopo. Na sasa hivi mtu kuokota makopo anasaidia serikali.
Okay.
Umeona? Labda chizi ile natupa mawe hapo sawa. Lakini unakuja unaongea fresh nakwambia mke wangu nzuri, namwandalia vizuri na nini. Ni mapenzi toka rohoni baba, mahaba.
Okay, sasa dada, labda sasa unategemea nini kwa sasa? Manake hali ndio imeshakuwa kama hivi. Jamaa yako anakomaa, yeye hajarogwa.
Nategemea kwamba nipate kitu ambacho kitamkomboa yeye kama yeye, kwa sababu naona kama yupo kwenye giza. Sina hata majibu yake hayalizishi. Kwa hiyo nategemea kama nitapata kitu au nitapata ushauri kwa watu, nifanyeje ili mradi nitoke katika hili tatizo kabla hajafika kijijini wala hajajua mzazi wake yoyote.
Okay, neno la mwisho labda la kuongea tunapomalizia malizia hivi.
Neno la mwisho kwamba nipate tu ushauri kwa watu na nishauriwe kwamba nisilaumiwe kwa nini nimefanya hivyo, kwamba kilichonipelekea nifanye hivyo ni mapenzi ya kwangu mimi na mume wangu.
Ndio. Ulikuwa unampenda sana mume wako.
Nampenda.
Okay, basi hivi ndivyo tunavyomaliza, na kama umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.